Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Tunasema hapa ni nyumbani kwetu sote. Vibe fulani hivi ambalo kwa asilimia kubwa walio wengi walilimisi. Kwenye interview nipo na my young brother. Huyu ni Young Fils, au sio? Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinakusanywa na kusakwa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Na kwaje mzee?
Shwari brother.
Kama kawa.
Nashukuru Mungu.
Kitambo sana mwanangu.
Ah, kawaida bro.
Okay.
Yeah.
Na labda harakati vipi zikoje huko mtaani?
Ah, nashukuru Mungu kidogo ana bless ya.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwanza kabla ya yote natamani kujua kwenye All Stars ya Asante Tanzania, sawa? Wewe ulijisikiaje baada ya kupata nafasi ya kushiriki humu?
Ah, yani tuseme nijisikia faraja sana kwao. So kila mtu ambaye ameitiwa na akafanya hii ngoma nayo.
Okay.
Ndio.
Lakini nina imani kuna wasanii ambao waliwekwa kwenye listi ya kuweka sauti lakini hawakuweka sauti, sawa? Wewe kama Young Fils una lipi la kuongea kuhusu hii issue?
Cha kwanza ni kutokujua bro, ushirikiano kitu cha muhimu sana.
Okay.
So unaona kwa sababu na mtu fulani sielewani naye ndio nisifanye kazi, no. Mimi nilienda nikaweka sauti yangu. Cause ni kitu kama mimi kinanihusu mimi kama mimi. Ni maisha yangu mimi. Huenda hii All Stars inaweza ikanipeleka sehemu fulani, yote yawezekana.
Right.
Kwa kitu usichokizua usikidharau kama hivyo. Ndio.
Young Fils bado yupo True Music?
Ya, nipo.
Bado yupo True Music.
Ndio.
Kuna tetesi ambazo zilikuwepo kuwa Young Fils anaingia location kufanya video ambayo amemshirikisha Follow Bugatti pamoja na nani?
Na KD.
Pamoja na KD.
Ndio.
Kwa nini haikuwa True Music iwe ni Young Fils yeye mwenyewe?
Kwa sababu nimelipa hela peke yangu na ile ngoma nimeamua nifanye hivyo. Ndio.
Umeamua kufanya mwenyewe.
Ndio.
Nini sababu ya Young Fils kujiamulia kuwa anafanya magoma yake mwenyewe?
Ya, sasa hivi muziki wa magroup bro hauendi kama zamani. Kwa hiyo tunaangalia soko iko wapi, inabidi kwanza mtu ajipambanie peke yake, niangalie kwenye nitafika.
Right. Okay.
Ndio.
Okay. Poa, na vipi mlifanikiwa kushuti?
Ndio tufanye.
Tutegemee lini ngoma itatoka?
Ngoma tayari imeshatoka.
Ishatoka?
Ndio.
Video?
Ah, audio bado.
Ah, naongelea video, tutegemee lini kuona video ikitoka?
Video mwezi huu, ila bado tarehe sijapanga maana hajamaliza sasa.
Okay.
Ndio.
Haijamaliza kueditiwa bado.
Ndio.
Poa, Young Fils alijisikiaje baada ya kupata nafasi leo tarehe 20 ya sikukuu ya mkimbizi duniani kuperform pale mbele ya viongozi?
Ah, cha kwanza nijisikia furaha maana ni vitu sijawahi fanya mimi kwa. Kuna wengine wamefanya lakini mimi sijawahi fanya. Ndio mara yangu ya kwanza bro. Kwa cha kwanza ilikuwa kitu nani mshangao kwangu, cha pili furaha kubwa maana ni vitu ambavyo sijazoea. Ndio.
Ududu ni mwingi sana.
Asante.
Mimi sikuchukulia sana time, na mimi muda ukipatikana tutapata nafasi nzuri ya kuongelea safari ya Young Fils kwenye mziki wake, kwa kuwa hapa nyuma kidogo kulikuwa kuna ukimya mkubwa wa Young Fils, okay? Tuimalize kwanza siku ya leo hii ambayo ni 20 ya sikukuu ya mkimbizi duniani, na mimi nitapata nafasi nzuri ya kupiga story na wewe, right?
Asante bros.
Asante sana kwa muda wako bana. Hii hapa tano. Mimi nakushukuru sana ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho kwenye interview. Nilikuwa na Young Fils. Hii ni Alobo Vibes TV, behind camera ni naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum. Huyo ni Laksha Badi. Hapa ni nyumbani kwetu sote. Ikumbatia Alobo Vibes TV na ifanye kuwa fahari kwako. Bye bye.